Rest in peace. In other news, with referendum calls increasing by day, Tharaka Nithi County Governor Muthomi Njuki now says Kenya is not ready for another referendum, and leaders calling for the exercise just want to test their influence by subjecting Kenyans to another costly election. Speaking during the opening of the Mwonge Range Water Project offices, the governor said such plans should be shelved because the current economic situation in the country cannot allow.
Ya Kenya ako na shida ya mapato kwa sababu serikali inasema haina pesa ya kutosha ya kulipa deni. Ndio sababu mafuta ya taa imeongezeka bei, petroli wamesema pesa ya laptop imeenda, wanasema pesa ya kaunti watatoa na ingine mingi. Kwa hivyo ni kusema kwamba serikali haina pesa. Kweli ama urongo? Sasa wakati viongozi wanaenda waketi pahali wanasema saa hii ndio saa mzuri ya kufanya kitu inaitwa referendum. Referendum ni uchaguzi. Referendum ni kura. Mimi nauliza, pesa ya kufanya referendum katika Kenya hii saa hii itatoka wapi? Tutarudi tufanye VAT kutoka 8% saa hii ya mafuta iende 26% ama 30% ndio tufanye referendum?